Ulikuta mwanaume ana kamba mikononi, kamba yana tambara au kitambaa ndio kimefungwa mikononi, lakini yule mwanamke hata kama alikuwa amefungwa kamba haikuonekana kwa sababu pengine ilikatika kwa moto iliunguza, hatujui.
Shida ambayo ninayo mpaka sasa hivi, ulipokuja kukuona nitaka kukuuliza kwamba wameungua yote ama kuna walio hai.
Ni vigumu sana kuamini kwamba inawezekana ni shoti ya yoyote ya umeme au inayohusiana na moto. Lazima mtu angeweza kufurukuta na kutuzunguka katika eneo, lakini watu waonekana wamelala. Na kilichotisha zaidi ni kuonekana yule mtu baada ya kuonekana na dalili za kufungwa na kamba mikononi.
Katika uchunguzi wa awali tumemkuta akiwa amefungwa mikono na miguu ili kuweza aidha kudhibitiwa ili asiweze kutoka na hatimaye kuteketea. Kwa hiyo kwamba tukio hilo hili limesababishwa na watu, na tumeanza uchunguzi kuweza kuwabaini wote waliohusika na kuwakamata.